Is Be-dae TV.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu. Today I have decided to stand. Nimeamua nisimame siku ya leo kwa sababu ujumbe ambao naenda kuleta sio wa kawaida. Ni ujumbe mzito sana na najua utabarikiwa sana siku ya leo. Na baada ya hapa nadhani nitafanya maombi pamoja nawe. Na napenda nimshukuru Mungu kwa wale ambao wamekuwa wakinifuatilia kwa sababu vipindi hivi nimekuwa navifanya maalum kwa ajili ya watumiaji wa mtandao wa YouTube, lakini pia watumiaji wa mitandao mingine pia wamewahi kupata mahubiri haya nikishare pamoja nao. Mungu awabariki sana, napata komenti nzuri sana kutoka kwenu, zinanitia moyo kuendelea kufanya kazi hii. Maboresho kadri ninavyoendelea siku tunaendelea kufanya maboresho, na naamini Mungu atakuwa pamoja nawe ambaye unanifuatilia. Huduma hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kujenga ufalme wa Mungu, ili watu waendelee kukua katika ufahamu wa kumjua Kristo na kujifahamu wao ni nani na kipi kimewaleta duniani na kutekeleza jukumu waliolijia hapa ulimwenguni. Mungu akubariki sana. Naitwa Pastor Be-dae Jr. Baada ya break fupi tutaendelea.
This is Be-dae TV.
Amen. Awamu hii tutajifunza kuhusiana na sadaka kama ambavyo nilianza kwenye somo la kwanza la sadaka, lilikuwa ni season 1 episode 1. Leo hii tunafanya mwendelezo katika season 1 episode 1 niliwafundisha kuhusiana na nini maana ya sadaka, na niliwaambia sadaka ilianzishwa na Mungu mwenyewe na Mungu ndiye wa kwanza kutoa, na kama ni wa kwanza basi tulijiuliza alitoa lini? Nikasema kwamba alitoa kabla hajaiumba dunia. Aliamua kutoa kabla hajaiumba dunia, na alimtoa mwanaye pekee Yesu Kristo ambaye hapo aliitwa Neno. Na kupitia Neno Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania, vitu vyote viliumbwa kupitia Neno, vitu vyote viliumbwa. Sawa sana kitabu cha Yohana 1:1 mpaka 5 ambayo inaonyesha jinsi gani uumbaji ulifanyika kupitia nani? Neno. Kwa hiyo pia tulijifunza masuala mengi sana kwamba ili ufanikiwe lazima uamue kujitoa sadaka, kwamba usipojitoa sadaka hutaweza kufanya chochote kikaenda katika huu ulimwengu, kwa sababu ulimwengu huu ni matokeo ya sadaka, na mwanadamu Mungu alimuumba kama sadaka, na ili chochote akifanye kifanikiwe anapaswa ajitoe kama sadaka. Na tukasema sadaka ni kama mbegu, kwamba ukishajitoa sadaka matokeo yake yanakuwa ni makubwa sana. Yesu alijitoa kama sadaka, alikubali kufa na akafufuka, na baada ya kufufuka sasa ulimwengu mzima watu wanazidi kuokolewa na kumfuata Bwana Yesu, na amejipatia ndugu wengi sana kupitia sadaka yake ya kujitoa. Kwa hiyo usiogope. Lakini pia nilitia msisitizo kwamba maendeleo yote unayoona ulimwenguni kwa sasa ni kuna mtu alijitoa sadaka, aliwekeza muda wake, aliwekeza mali zake, aliwekeza ufahamu wake, alijitoa sadaka, na ndio maana unaona matokeo yote unayoyaona. Chochote unachokiona ni matokeo ya sadaka. Na nilikuahidi kwamba tutaendelea kujifunza kuhusiana na somo hili katika vipengele kadha wa kadha. Na leo natamani nigusie sadaka mojawapo inaitwa zaka au fungu la kumi. Kwa muda mrefu sana watu wamekuwa wakiwa na mtazamo tofauti sana kuhusiana na sadaka fungu la kumi, na wengine wameichukulia kama kitu cha kama sheria, na wengine wamechukua kama sadaka ya hiari, na viongozi wengine wa kidini wameichukulia kama sehemu ya kujikwamua kiuchumi, na wengine wameichukua kama sehemu ya kuwafikia wahitaji na wajane na yatima. Kwa hiyo kuna kuwa na mtazamo tofauti tofauti, na ukiingia katika maeneo mengi kufuatilia namna fungu la kumi lilivyoelezwa, unakuta kila mmoja anakuwa na maelezo yake binafsi. Kwa hiyo nimeona ni vema, kwa sababu niko kwenye mfululizo wa somo la sadaka, na katika kipengele cha pili au episode 2 natamani ufahamu kuhusiana na fungu la kumi, vile ambavyo ilivyo. Nataka nianze na historia ya fungu la kumi. Ni habari za Ibrahimu ambaye ni baba wa imani, ambaye Mungu alimwahidia kwamba kupitia Ibrahimu watu wote wa mataifa watabarikiwa. Na nataka tufahamu jambo hili kwamba Ibrahimu ndiye asili ya imani yetu watu wote ambao tuko ulimwenguni, yani imani ya Kikristo. Kwa hiyo kama tunapaswa kufahamu baadhi ya mambo ya msingi, basi tunaweza kujifunza kupitia baba yetu Ibrahimu. Tutaenda kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile Ya 14 kuanzia mstari wa 17. Maandiko yanasema, Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma, akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la kumi la vitu vyote. Na hii ndio ambao sehemu nitaka nikwambie kwamba fungu la kumi limetajwa kwa mara ya kwanza kwenye kitabu hiki cha Mwanzo sura 14 mstari wa 17 hadi ule mstari wa ngapi? Wa 20. Sasa jambo la muhimu kufahamu hapa, kuna siri nzito ambayo imefichika kuhusiana na hii mistari ambayo inazungumzia kuhusu fungu la kumi. Baba yetu Ibrahimu alikuwa ndiye mtu wa kwanza kabisa kutajwa kwenye Biblia kutoa sehemu ya kumi, au sehemu ya kumi inatajwa mara kwanza kabisa katika kitabu cha Mwanzo sura ya 14. Lakini swali la kujiuliza, wazo hili baba yetu alilitoa wapi? Na kwa nini aliamua kumpa mfalme wa Salemu? Mfalme wa Salemu au Melkizedeki ni nani? Na sisi tunajifunza nini kutoka kwenye hii mistari au katika hii sura au habari ambayo imezungumzwa kuhusu fungu la kumi? Jambo la kufahamu ni kwamba hata kabla ya Ibrahimu hajatoa sehemu ya kumi, tafiti na taarifa mbalimbali zinaonyesha kwamba ilikuwa ni kawaida ya jamii nyingi za watu ambao walikuwa wanaishi maeneo ya huko, kwa mfano Mesopotamia na maeneo mengine hata maeneo ya Afrika, kwamba walikuwa wanapeleka kwa mfalme sehemu ya kumi ya mapato yao. Ilikuwa kama kodi na kwa mfalme, ilikuwa ni mali ya mfalme, sehemu ya kumi ya mapato ya shambani au ya mifugo. Kwa hiyo ilikuwa ni desturi kwa mujibu wa historia za hapo zamani. Lakini kibibilia haionyeshi hiyo historia kwamba ilikuwepo, lakini historia zingine zinaonyesha kwamba ilikuwa ni jambo la kawaida katika maeneo mengi. Lakini pia nje na kumpelekea mfalme, lakini pia baadhi ya jamii walikuwa wanatoa sehemu ya kumi kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya miungu yao. Kwa hiyo hilo ni jambo lilikuwa linafahamika. Lakini pia lazima tufahamu kwa nini Ibrahimu alitoa. Kama historia hizo ni za kweli, lazima tufahamu kwamba Ibrahimu alitokea wapi. Maeneo ya Uru al-Kaldayo, maeneo ya Ukaldayo kule ni maeneo ambayo pia walikuwa wanaabudu sana miungu, na ndio maana Mungu alimtoa Abraham kutoka nchi ya Uru al-Kaldayo ili akamfundishe kumjua na kutembea na Mungu wa kweli, kwa sababu huko walikuwa wanaabudu miungu mingine. Kwa hiyo nadhani kwa sababu huyu alifahamu kwamba huyu kuhani aliyekuja ni kuhani wa Mungu, aliona ni fursa pekee ya kumtolea sehemu ya kumi ya vitu vyote alivyokuwa navyo. Kwa hiyo ni msingi kufahamu kwamba fungu la kumi kwa Ibrahimu ni linatokea kwa mara ya kwanza, lakini jamii nyingi zilikuwa zinalichukulia hilo fungu la kumi kama jambo ambalo ni la muhimu kwa mfalme au ni la muhimu kwa makuhani, viongozi wa dini au wanaowaongoza watu kutoa sadaka kwa mashetani au kwa miungu yao. Lakini kwa Ibrahimu ilikuwa tofauti kwa sababu yeye alitoa sehemu sahihi kwa mfalme wa Salem. Kwanza alikuwa ni mfalme, lakini pia alikuwa kuhani wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa na vigezo vyote viwili. Melkizedeki alikuwa ni mfalme hapo hapo pia, na hapo hapo alikuwa ndiye kuhani. Kwa hiyo alikuwa na vigezo vyote vya kupokea sehemu ya kumi. Kutoka Ibrahim tunakuja sasa kwenye kipindi cha Musa, ambapo Musa alikuwa amewapa maagizo wana wa Israeli kwa maagizo yanayotoka kwa Mungu jinsi ambavyo wanapaswa kutoa zaka au sehemu ya kumi. Kwa sababu ukiangalia kutoka Ibrahimu, mtu mwingine ambaye alionekana akitajwa kuhusiana na fungu la kumi alikuwa ni Yakobo, ambaye alikuwa akimkimbia ndugu yake Esau na akielekea kwa mjomba wake. Hapo alipoona maono akasema, nitakutolea sehemu ya kumi ya vitu vyote ambavyo utakuwa umenibarikia, kwa hiyo au utakapokuwa umenifanikisha katika safari yangu inayoelekea katika lile jiwe ambapo aliweka mafuta. Kwa hiyo aliweka agano au aliweka kiapo au aliweka nadhiri kwa Mungu kuhusiana na fungu la kumi. Baada ya hapo tunaona kwamba wana wa Israeli, yani huyu Yakobo alipata watoto 12. Mmoja wao watoto anaitwa Lawi, ambaye katika Lawi ndipo ametokea Musa na Haruni na Miriamu. Familia hiyo waliotoka kwenye kabila la Lawi wakiwa huko katika taifa la Misri, ndiko ambako Musa sasa ambaye alikuja kama mkombozi kutoka nchi ya Midian akiongozwa na Mungu baada ya kutokea kwenye yale maono. Tunafahamu kabisa kwamba alipoenda katika jamii ya ndugu zao alienda kuwachukua na kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Katika safari hiyo ambao walitoka katika nchi ya Kanaani na kuelekea katika nchi ya ahadi, katika hiyo safari kama tunavyofahamu kwamba waliishi miaka 40 katika lile jangwa. Kwa hiyo katika safari hiyo Mungu aliwapa kanuni na taratibu na sheria na miongozo ya wao kufuata kama taifa, ambapo kama wataifuata basi ile nchi ya ahadi wataifaidi na Mungu atakuwa nao, atapigana dhidi ya adui zao na mambo mengine mengi. Lakini kwa kuwa Mungu alimtoa huyu Musa kutoka kabila la Walawi, Mungu alilichagua kabila la Walawi kuwa kabila ambalo litasimama kwenye shughuli za kikuhani kwa kipindi chote ambacho Mungu alikuwa amewapa hiyo kanuni ya kuongoza taifa la Israeli. Zaka ilikuwa ni mali ya Bwana. Kwa nini ilikuwa ni mali ya Bwana? Kwa sababu Mungu mwenyewe alisema kwamba makuhani watakuwa wanashiriki mambo ya matakatifu, watashiriki vitu vitakatifu. Kwa Mungu ilibidi atenge baadhi ya vitu kuwa vitakatifu kutoka kwa wana wa Israeli, ili wale ambao Mungu amewatenga kwa kazi maalum washiriki vile vitu vitakatifu. Kwa anaposema ni mali ya Bwana, alikuwa anamaanisha kwamba zaka inapaswa itumike na wale makuhani, kwa kuwa wao wamewekwa wakfu kwa ajili ya utumishi wa pale pale kwenye ile maskani ya Mungu, au kwenye ile hema ya kukutania, au kwenye ile jamii ambayo shughuli zao zote ni kwa ajili ya kuwahudumia wana wa Israeli kati yao na Mungu. Unakuta kwenye kitabu cha Malaki Mungu anakumbushia swala hili kwa msisitizo. Lakini katika Malaki watu wengi wamekuwa wakienda tofauti kidogo, kwa sababu katika Malaki anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kwa hiyo unakuta kwenye kipindi cha Malaki, tufahamu kwamba kipindi cha Malaki taifa la Israeli lilikuwa katika hali mbaya sana. Hali ya nidhamu ilikuwa imeshuka, watu walikuwa wamemwacha Mungu, walikuwa wamemsahau Mungu, hekalu lilikuwa limetelekezwa, watu waliacha majukumu yao ya awali ambayo waliwekewa na Mungu kutokana na sheria ya Musa. Kwa Mungu anawakumbusha kwamba mmeniibia mimi. Na kwa nini Mungu alikuwa anawakumbusha? Kwa sababu shughuli za kikuhani kwanza zilikuwa ziko katika hali ya utata sana. Yaani kama watu walikuwa watumishi wa Mungu au wale makuhani walikuwa wamesahaulika, na shughuli zao pia zikaanza kudorora kwa sababu walikuwa hawako katika nafasi zao. Sasa Mungu anataka arejeshe ile nafasi kwa kuambia wana wa Israeli, taifa hili lote mnaniibia mimi. Tukumbuke kwamba anaposema mimi, anasimama katika nafsi za wale makuhani. Kwa nini? Kwa sababu wanafahamu kabisa kwamba kabila la Lawi bado linashika nafasi ya ukuhani. Kwa ukuhani ulishikiliwa na nani? Na kabila la Lawi mpaka ambapo Kristo Yesu alikuja. Kumbuka hii ilikuwa ni ahadi ya milele kwamba Mungu atasimama na kabila la Lawi na katika kabila la Lawi atatoka kuhani. Lakini sasa unakuja kugundua kwamba sheria hii ya zaka itakuja kusitishwa pale tu ambapo kuhani hatatoka tena kabila la Lawi. Kwa nini? Kwa sababu kama shughuli za kikuhani zilikuwa zinaendelea, walikuwa na haki zote makuhani kushiriki hiyo zaka, kwa sababu zaka ilikuwa ni mali takatifu kwa Bwana ambayo ilikuwa inatumiwa na makuhani. Lakini sasa baadaye sheria ile iliyokuwa inasimamia shughuli zote za kikuhani ilikuja kuvunjwa pale ambapo Kristo Yesu mwenyewe Pazia la hekalu lilipasuka. Maanake shughuli za kikuhani, dhabihu zilizokuwa zinatolewa, ile sheria na zile kanuni zilisitishwa pale. Kwa nini? Kwa sababu alikuja kuhani ambaye ni bora zaidi kuliko makuhani ambao waliwahi kutokea, lakini pia sadaka yake ni bora zaidi kuliko sadaka zote zilizowahi kutokea. Kwa kuna mtazamo mpya kuhusiana na zaka ambao unaletwa na Kristo Yesu kama kuhani mkuu, tofauti na ile sheria ya zamani. Ni muhimu kuzingatia hilo. Pamoja na kwamba Mungu aliongea kupitia Malaki kuhusiana na zaka, lakini tufahamu kwamba alikuwa anazungumza juu yao, anazungumza kwa niaba ya wale makuhani ambao wamesahaulika na shughuli za kikuhani kuanza kudorora na maadili katika nchi kuharibika. Kwa sasa nabii wa mwisho Malaki, ukija kushangaa anapokuja nabii wa Yohana Mbatizaji anapotangaza kuhusiana na kutengeneza njia ya Bwana, kuyanyosha mapito yake, yeye akimtangulia Masihi. Huyu ambaye alikuwa anakuja sasa ndiye alikuwa kuhani halisi. Na kama nilivyozungumza hapo mwanzoni kwamba Yesu Kristo alitolewa kabla ya misingi ya ulimwengu kwako. Na Yesu Kristo ametangazwa na Mungu mwenyewe, Mungu Baba pale bustanini, baada ya kuvalishwa wale Adam na Hawa zile ngozi ya mnyama, kwamba mnyama anakufa ili mwanadamu asitiliwe dhambi zake. Lakini hiyo shughuli ya kikuhani ambayo ilikuwa inafanyika pale bustanini ndio Yesu anakuja kuifanya kwa kujitoa mwenyewe kama kondoo wa kuchinjwa, na kupitia damu yake anatuondolea dhambi na kutuvika vazi la utukufu. Sasa huyu ndiye kuhani ambaye alikuwa anasubiriwa, ambaye pia alimtokea Ibrahim kwa mujibu wa kitabu cha Ibrania 7 kwamba huyu Melkizedeki mfalme wa Salemu ni mfalme wa amani. Kama ni mfalme wa amani, tunafahamu katika kitabu cha Isaya 9 mstari wa 6 kwamba huyo mtoto ambaye amezaliwa anaitwa mfalme wa amani. Kwa hiyo huyu kuhani mkuu ambaye anatoka kwa Mungu, ambaye hajatoka kwenye kabila la Walawi ili asifuate sheria ya Walawi, anajitegemea. Huyu ni kuhani ambaye ametoka kwenye kabila la Yuda, ambalo swala la ukuhani halijawahi kuzungumzwa kwamba kuhani kwa wakati wowote atoke katika kabila la nani? La Yuda. Lakini sadaka aliyoitoa ni sadaka bora zaidi, kwa sababu kondoo wa zamani walikuwa wanatolewa bila hiari yao, lakini kondoo huyu ambaye ni Yesu Kristo alikuwa anatoa, anajitoa akifahamu anachofanya. Alijitoa kwa hiari, lakini alikuwa anajua kwa nini anafanya hicho kitu, kwa kuwa anajitoa. Na tunafahamu kwamba kama ni kuhani huyu ambaye ni mpya sasa, ni tofauti na makuhani waliopita, basi zile sheria na kanuni zilizokuwa zinahusu makuhani kuna asilimia kubwa za kubadilika, kwa sababu wale walikuwa wanasimamia agano la kale, lakini Mungu alisema atatengeneza agano jipya. Kwa kuna utofauti mkubwa kwa kipindi hiki na kipindi kile. Na ndio maana kuhani Kristo Yesu ambaye ni kuhani mkuu ambaye atasimama milele sasa na mfalme mkuu, kwa sababu Sauli tunafahamu alikuwa anapokea sehemu za kumi, lakini mfalme mkuu sasa ambaye ni mfalme wa wafalme tunapata tusikie kutoka kwake anasemaje. Alizungumza kuhusiana na swala la kutoa zaka, lakini hajawahi kuonesha moja kwa moja kwamba swala hilo ni la kudumu au linadumishwa sasa. Linadumishwa. Kwa nini? Kwa sababu kupitia neema au kupitia Kristo Yesu tumepata baraka ambazo ni za Ibrahimu kwa njia ya imani. Na sasa hatutoi zaka ili tupate baraka, kwa sababu tumebarikiwa kwa kule kumwamini Kristo Yesu. Tunakuwa tuna vinasaba vya baraka ndani yetu. Kwa hiyo sasa hatuhitaji tutoe ili tubarikiwe. Kuna mtu aliyetoa kwa niaba yetu ili tubarikiwe. Sasa sisi kipi tunakifanya kwa kizazi chetu? Sadaka ya zaka watu wengi wameiweka kama sheria na kitu ambacho si kweli kwa kipindi hiki cha neema. Sheria yoyote ambayo inawakandamiza au kuwasimamia watu ambayo inachukuliwa kwenye Biblia kwenye kipindi cha Yesu inakuwa ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kipindi cha neema tunaongozwa kwa Roho Mtakatifu na tunaongozwa kwa sheria ya Roho ambaye sasa hutuweka huru mbali na sheria zote ambazo zilikuwepo hapo awali. Kwa kuhani wetu Yesu Kristo, kutoa kwetu ni mwitikio wa ndani kwa msukumo wa Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa tunampenda na kwa kuwa tunafahamu tunachokifanya. Kwa ule mwitikio wetu wa ndani unatufanya sisi wenyewe kuwa dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu sisi wenyewe na vitu vyote vinavyotuzunguka kuwa mali ya Kristo. Na ndio maana utagundua wale wote waliompokea Roho Mtakatifu walikuwa wanapeleka mali zao kwa mitume bila kuweka portion kwamba hiki changu na hiki ni cha Mungu. Kwa nini? Kwa sababu zana ya ufahamu ilikuwa imebadilika. Watu walifahamu kwamba kila kitu ni mali ya Mungu na katika vilivyo vyake Mungu wanampelekea. Kwa sasa upendo wa Kristo uliomiminwa ndani yao uliwapa msukumo wa kuhakikisha injili inasonga mbele, wanatoa kwa hiari. Sasa inapokuja kwenye vipimo na kuwekeana vipimo na kuhakikisha vipimo vinasimamiwa, hiyo inakuwa pia ni upungufu wa kiufahamu. Siwakosoi wale wote ambao wanatoa sehemu ya kumi au wanaosimamia sheria hiyo, lakini kwa kuwa Mungu ni mwaminifu, Mungu huyaafiki mapatano. Ingawa mapatano yetu yanaweza kawa katika ujinga au katika kukosa ufahamu, Mungu huridhia mapatano yetu ikiwa yanamuhusu yeye. Kwa maneno mengine, kwa kipindi kirefu sana mambo mengi ambayo tulikuwa tunayasimamia kwa kipindi cha sasa tumeanza kuyaacha. Paulo anasema, nalipokuwa mtoto naliwaza kama mtoto, nalifikiri kama mtoto, nalienenda kama mtoto, lakini nilipokuwa mtu mzima niliyabatili mambo ya kitoto. Kuna mambo ambayo Paulo anasema si muhimu kujifunza kwa watu wazima, masuala ya ubatizo, msingi wa nini. Kuna vitu vingi ambavyo sio vya muhimu kujifunza kwa mtu aliyekomaa, anapiga hatua moja mbele. Sasa kwa ajili ya kuchukuliana na watoto wachanga, kuna mambo ambayo tunaendelea kuyasimamia na kuyasisitiza ili watu wajengewe mahusiano yao na Mungu. Sheria na kanuni zinazowekwa ndani ya makanisa nyingi nyingi tu, mtu asifanye hivi, mtu asifanye vile, asiende hapa, asifanye kile, ni kwa ajili ya kuwajengea watu mazingira ya kuwakaribisha au kuwaweka karibu na mahusiano na Mungu. Ingawa kwa asili swala la Roho Mtakatifu, kila mtu akimpa nafasi Roho Mtakatifu atakuongoza kipi sahihi cha kufanya na kipi sio cha kufanya. Sasa kwenye kipindi chetu, kutoa zaka ni swala la msukumo wa ndani, sio sheria ambayo inawekwa kutoka nje. Mtu akikuwekea sheria ya kutoa sehemu ya kumi na akakwambia bila kufanya hivi utalaaniwa, hautafanikiwa, hautafanyiwa nini, ukiyapokea yale maneno na kuyaamini, hautafanikiwa kweli, hautainuliwa na utakaa chini ya laana. Kwa nini? Kwa sababu umeyaamini na kuyapokea. Lakini kikanuni na kwa uhalisia, Yesu hajawahi kuzungumza kuhusu zaka, isipokuwa aliwaonya wale ambao ni wanafiki, wao ambao hutoa zaka au hupokea zaka na mambo ya msingi ya uchaji mbele za Mungu wanayaacha. Kwa hiyo msingi na kanuni ya msingi kusimamia ni kwamba hakikisha unapotoa zaka, wewe unaitoa zaka, usiache kutoa zaka ati kwa sababu nimekwambia. Lakini wewe ambaye unajua ndani yako umeufahamu, umepata ufahamu, sasa zaka kwako itakuwa ni tofauti. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakuja kusitisha utoaji zaka, lakini hakuzungumzia utoaji zaka. Utoaji zaka ni mwitikio wa ndani unaotokana na msukumo wa Roho Mtakatifu. Nini? Kwa sababu baba yetu Ibrahimu alitoa baada ya kula mkate na divai, na wanafunzi wa Yesu walikula mkate na divai, na sisi tunashiriki mwili na damu ya Yesu, na ndio nguvu ya ufufuo. Kwa hiyo watu wote ambao wamezaliwa mara ya pili wanapotoa zaka, wanatoa katika ufahamu, sio ule wa kisheria. Wanatoa kama mwitikio wa agano jipya ambalo Mungu analifanya, kwa sababu Yesu alifanya agano jipya na sisi. Kwa hiyo agano jipya sisi tunafanya mwitikio, na tunapopeleka sasa zaka tunakuwa kama tunatoa vile ambavyo baba yetu alimtolea Melkizedeki. Kwa sisi wana wa imani, kutoa zaka kwetu si chini ya sheria. Mtu ukianza kupigiwa kelele, toa zaka, toa zaka, anayepiga kelele pia ni mchanga, na ambaye anapigiwa kelele bado ni mchanga. Watu ambao wamekuwa kiufahamu, hiyo sio jambo la kupigiwa kelele. Ni swala la kufahamu na kutambua na kufanya kwa hiari na msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu, kwa kutambua kwamba wewe ni nani. Toa fungu la kumi kwa hiari na msukumo wa ndani wa Roho Mtakatifu, si kwa sheria ambao umewekewa na viongozi wako wa dini. Mungu akubariki. Uwe na wakati mzuri. Natamani fundisho hili likawe msingi wa kupiga hatua mpya ya mtazamo mpya kuhusiana na fungu la kumi. Yako mambo mengi sijagusia kwa sababu kipindi ni kifupi, lakini najua siku za usoni kwa wale watakaokuwa na maswali nitakuja kuyajibu kadri ambavyo mtakuwa mna comment.
This is Be-dae TV.
Natamani niombe pamoja nawe wakati huu kama ambavyo nimekuahidi, ili Mungu akaachilie baraka juu yako. Asante mtenda miujiza, muumba mbingu na nchi, kwa ajili ya watazamaji na wasikilizaji na wafuatiliaji wa chaneli yangu na mahubiri ambayo ninayafanya. Nakushukuru kwa kuwa umekuwa mwaminifu kwa ajili ya watu hawa. Naona mguso mkubwa na hatua kubwa ambayo wanaelekea katika kukujua na katika kukufahamu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, naachilia neema na baraka juu yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila kilichokuwa kikwazo katika maisha yao kikaanze kuachia sasa hivi. Kila ambaye atasikia ujumbe huu, ufahamu wake ukabadilishwe, akapande hatua nyingine katika kukufahamu e Mungu, asiishi kwa kufuata kama vile ni kanuni na sheria katika kukutolea wewe, bali akafanye kwa msukumo wa upendo ambao umeachilia kwa Roho wako ndani ya maisha yetu, ili kila mmoja akafaidike katika ufalme wako, katika kila hazina zilizositirika na zile ahadi nzuri na nono ambazo umeachilia kupitia agano jipya ndani ya Kristo Yesu. Asante kwa kuwa unaenda kuwabariki watoto wako, unaenda kuwainua watoto wako kote kote ulimwenguni ambao wanafuatilia chaneli hii katika jina kuu la Yesu Kristo. Yamkini umefuatilia ujumbe huu na umebarikiwa na unatamani uunganishwe upya na ufanye agano na Kristo Yesu na kuvunja maagano yote ili uwe na uhalali wa kutoa fungu la kumi, kwa sababu fungu la kumi halitolewi kwa kila mtu, linatolewa kwa mtu ambaye amefanya agano na Kristo. Baba Mungu, namweka mkononi mwako huyu ambaye amesikiliza ujumbe huu, ameweka nia ya kukupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kuweka agano jipya pamoja naye, na maagano yote ambayo yalikuwa yamesimama baina yake katika maisha yake na kumharibia maisha yake yakavunjika sahihi kwa nguvu ya damu yako katika jina la Yesu Kristo. Natamkia hali ya upya na kufanywa upya ndani yake kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen. Naamini umebarikiwa sana na kipindi hiki kizuri, na naamini Kristo Yesu anaenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Utaenda kutoa fungu la kumi kwa msukumo wa ndani na sio kwa kupigiwa kelele na kulazimishwa na watu. Unajua unachokifanya kwa kuwa nimekufundisha, lakini huu sio mwisho wa somo hili. Somo hili ni pana, linaendelea na tutaenda kujifunza mahusiano mengine ya fungu la kumi ambavyo yanatakiwa yawe baina ya mtoaji na ambaye anatakiwa apokee, na ufahamu wa jumla kuhusiana na fungu la kumi. Inaendelea season ya pili ya episode 2, tutaendelea na episode 3 ambayo itahusisha hasa sadaka ya fungu la kumi, lakini episode 4 itahusisha na sadaka zingine nyingi ambazo tutakuwa tunajifunza. Ninakusii usiache kusubscribe kwenye channel hii, usiache kuwatumia ndugu na marafiki na jamaa wasikilize na kutazama ujumbe huu. Ni muhimu sana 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 sana. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Tuonane wakati mwingine. Amen.
This is Be-dae TV.